Shambani kwangu hapa.
Mm.
Niliona kwa macho kilichotokea.
Mm.
Ilikuwa saa 12 kasorobo asubuhi.
Mm. Mm.
Nilisikia ngurumo, kitu kama kile kushindilia barabara ikinguruma.
Mm. Mm.
Mimi nikatoka, nafungua mlango, maji yakaingia ndani yakafikia magotini hapa.
Mm. Mm.
Sasa nikapiga kelele, mama tokeni huku ndani.
Mm.
Sasa nilipotazama huku, unaona kile kisiki kilichobaki kile pale.
Mhm. Mm.
Nikaona kitu kimepiga ile ikaanguka.
Mm.
Nikajua hii ni hatari.
Mm. Mm.
Tukakimbia, tukakimbilia shule.
Mm. Mm.
Nikipiga kelele, jamani tupande mlimani.
Mm.
Mafuriko yanakuja. Mimi nikifikiri mafuriko.
Mm. Mm.
Lakini kwenye kile kitu mimi kitu nilichoona ni kama uweusi wenye ukungu na moshi ikiangusha miti.
Mm. Mm. Mm.
Tukakimbilia kule, baada ya dakika 20 tukarudi. Baada ya kuona kama mafuriko yanakuja, tungeona tu maji yanakuja.
Mm. Mm.
Baada ya dakika 20 kuisha, tukarudi pole pole.
Mm. Mm.
Mchungaji mwenye nyumba hii hapa siku ya Jumamosi alikuwa na tafrija hapo nyumbani kwake.
Mm. Mm.
Ni mwanachuo, alimaliza chuo tarehe 9.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na pongezi siku ya Jumamosi.
Mm.
Alikuwa na wageni wengi hapo nyumbani kwake.
Mm.
Akawaombea watoto wake wanne walale nyumba moja hapa.
Mm. Mhm.
Mchungaji huyu alitaka kukimbilia kule, nikamshika mkono nikamwambia kila mtu ana kifo cha kwake.
Mm.
Wewe twende.
Kwa hiyo watoto wamekwenda.
Wamepatikana miili miwili, mwili mmoja bado haujapatikana, lakini mmoja aliokolewa na ni majeruhi na alitibiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo leo wao wameenda kuzika nyumbani Bashnet, miili miwili, mwili mmoja bado hajapatikana.
Poleni sana.
Asante sana. Kwa hiyo hapa tunaposimama hivi unavyoiona, hii ni makazi ya watu.
Mm. Mm.
Nyumba 7 ziliondoka hapo, kipande kilichobaki ni kile pale unachokiona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachotusikitisha ni kitu kimoja tu, kifo ni kitu cha kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu mmoja akifa au wawili, si bado tutaenda nyumbani?
Mm. Mm.
Sasa hatuna watu, hakuna nyumba, hata kumbukumbu hivi unavyoiona.
Mm. Mm.
Hiki ndicho kinachotuumiza sisi.
Mm. Kazi ya Mungu.
Ni kazi.
Na hatujui Mungu katuletea hii makusudi gani.
Ndio.
Kwetu sisi ni kupokea na kumshukuru.
Kweli.
Hatuwezi kumlaumu.
Ndio.
Na hili si letu peke yetu. Mwaka jana, mwaka juzi lilitokea Malawi. Tukaenda kuwasaidia. Nimekwenda, hali ni kama hii. Utafikiri hakukuwa na nyumba kabisa.
Ndio.
Na ni eneo kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kujua Mungu anatuletea kwa makusudi gani. Ni kushukuru na kuchukua tahadhari. Sasa maeneo ya maji tuyapishe, maji yachukue nafasi yake, si tukae pembeni. Yeah. Haya. Jamani, hamjambo? Haya, poleni sana kwa tukio. Haya, asante sana. Nimeona nije nione mwenyewe. Juzi mambo yametokea, nilikuwa safari, mlisikia, lakini waziri mkuu mara moja na serikali yote ilikuwa hapa, nikawapa maelekezo nini cha kufanya. Wamejitahidi sana. Kwa hiyo leo nimerudi nikaona nije mwenyewe nione. Haya sasa ni tunasema ni matendo ya Mungu, kwetu sisi ni kupokea na kushukuru. Ingekuwa kama kulikuwa na mtu kule kafungulia maji tungesema huyu mtu huyu, lakini ni Mungu. Mamvua yamenyesha huko, yameporomosha, yametokea yaliyotokea. Kwa poleni sana, tupokeni msiba wa taifa, wala sio wenu peke yenu, ni wetu sote taifa. Na nchi zingine huko marafiki zetu wanatoa pole sana kwa hili jambo ambalo limetupata. Niwaambie tu kwamba serikali tuko pamoja nanyi. Bado mawaziri, vyombo vya ulinzi na wengine wote wako hapa. Tunaangalia hali halisi, tunaangalia jinsi ya kusaidia, tunaangalia jinsi ya kuepusha wananchi kuingia tena kwenye balaa kama hili. Kwa hiyo poleni sana, tupoe. Sisi kama serikali tupo nanyi. Asanteni sana. Haya.
Hakika ni huzuni, ni tanzia, taifa bado.